Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunazipeperusha salamu zetu kwenu wapendwa mnaotufuata katika kipindi cha Jesus is Coming Soon. Bwana awe pamoja nasi kwa ujumla. Leo tumekuja na ujumbe wa ambao unaosimulia kwa ajili ya huu mwaka wa 2023. Bwana tusaidie sana ili kwamba Roho Mtakatifu azungumuze nanyi wapendwa mnaotusikia. Mahali hatutakuwa tumepambanua vizuri, Roho wa Mungu au atafsirie, maana na yeye ndiye anayetuelekeza kufanya kazi hii na kuweza kutuonyesha mambo ya kuleta kwa ulimwengu. Amen. Ujumbe ambao tumeweza kupewa kuhusu huu mwaka mpya ambao tumeingia ndani. Bwana akanionyesha, akanipatia Biblia. Akanionyesha Biblia, akaniambia kwamba hii Biblia takatifu ambayo tunayo manyumbani kwetu, ambayo watu wako wanafuga manyumbani lakini hawaisomi, hii eti mwovu ameijia sasa kwa ajili ya kuiharibu. Bwana kanionyesha, angalia mpango wa Ibilisi pamoja na mpinga Kristo umekwisha kuingia, nao wameanzia kwa hii Biblia. Bwana kanionyesha, angalia namna maandalizi ya mpinga Kristo yamekwisha kuanza kufanya kazi kwa ulimwengu. Iweni macho wana wa Mungu. Bwana kanionyesha, tazama namna wamefanya. Nikaona sehemu moja ya Biblia imefutwa. Bwana kaniambia, angalia jambo hili vizuri ili uweze kuwatangazia watu. Biblia imevutwa ngambo moja, ingine imebakizwa. Mwana wa Mungu, kaa macho. Biblia inakwenda kuvutwa, ilishavutwa sehemu fulani, lakini kwa gisi tuko tunasogea katika siku za giza, siku za mateso ya Wakristo, hii Biblia itafichwa yote. Utafika muda hakuna ambaye ataruhusiwa kuisoma hii Biblia. Utafika muda Biblia za kwenye matelefoni zitavutwa, zitazimishwa. Sasa Bwana ameniambia nikuambie hivi, tuambiane kwamba huu muda tuwe makini sana sana tena sana. Tutake sana kusoma neno la Mungu na tulitunze mioyoni mwetu. Na huku utakutana mahali fulani, kuna mahali wameshabadilisha Ufunuo wa Yohana, Danieli. Hivyo vitabu vimelengwa sana ili kwamba mpinga Kristo aweze kuwateka nyara wale ambao walikuwa bado kujua namna Biblia inaongea kwa uwazi na kwa uhakika. Watabadilisha mavesi fulani, lakini Bwana nimenionyesha kwamba kuna yale ambayo wameshavuta kabisa, na wataleta ujanja wavuruge neno hili. Kuna mistari ambayo wataibadilisha ili watu wasije wakatambua na kuyapeleka maisha yao kwa Mwokozi. Bwana kaniambia, ambia watu kwamba hii Biblia haienei tena. Kuna mahali wameshavuta kwenye Biblia na pengine pangali wazi. Bwana kanipatia hiyo picha, nami nikaiona kwa uwazi. Mtu wa Mungu naye nisikia, jitakie sana kuyatunza maneno ya Mungu ndani yako. Upo muda ambao hautaruhusiwa kuisoma Biblia. Uko muda ambao utatafuta Biblia usiione. Bwana tubariki kwa neno hilo.